Kwema.
Kwema.
Halo, na muda sana sijakuona, nimefurahi sana leo kukutana na wewe.
Nashukuru.
Sasa natamani tufahamu kidogo kuhusu Hideout leo ambayo inafanyika hapa Talatala. Hii show itakuwaje?
Mi nadhani watu wangu tu wajiandae kwa sababu itakuwa ni live performance. Yes, ni kitu ambacho sio kama nafanyaga mara kwa mara. Ila ikitokea kama hivi watu wangu wana enjoy.
Natamani kufahamu pia hivi ngoma ya Respect ambayo uliifanya ilikuwa idea ilitoka kwa Kontawa au kwako mwenyewe?
Ile idea ilitoka kwa Kontawa. Japo tulikuwa wote tukasema tutafute kitu, lakini kwa sababu yeye ni mwandishi, kwa hiyo akawahi kupata ile idea na kitu kikakamilika.
Sasa leo ni mara yako ngapi kufika Dodoma?
Kwa kufika kufanya show ni mara ya kwanza. Siku zote huwa napita, ila leo nimebahatika nafanya show hapa.
Tuambie, show hii unadhani itakuwa ni tofauti na show ambayo ulifanya Mwanza?
Kila kitu kina unyama wake. Unajua kutokana na vibe.
Yes.
Yeah, kwa hiyo mimi naamini itakuwa kitu kikubwa.
Na ngoma ya Be ulipata vipi hii idea ya kuandika ngoma ya Be? Yaani kuna namna ambavyo ulikutana na mtu labda akakuita ukaitika ndio ukapata idea, au kuna namna ambayo nyingine ulipata idea?
Cha kwanza mimi ukiniita naitika abe. Sikio tulikuwa studio, bado tujaanza kutengeneza ngoma, lakini kuna mtu akaniita. Nilivyoitika vile, kuna mwingine akadakia melody. Tukasema kwa nini sasa tusitengeneze kitu hapa, tukapata. Kwa jambo likatiki. Yes.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatamani kuvisikia kutoka kwako ni kuhusiana na swala zima la mziki wako kwa sasa. Hebu tuelezee kiundani cha namna jinsi ambavyo umerudi kivingine, watu tuweze kufahamu na mapokeo yake tuyajue kwamba namna gani Anjella anavyorudi na namna gani tunampokea.
Kwanza mwaka huu bado sijaachia project, lakini pia nasubiri watu wangu tu wawe na uvumilivu. Ramadhani ikishaisha basi misiba tu juu ya misiba. Yeah.
Hivi kwa sasa hivi upo na management ambayo inafanya vizuri kwa upande wako, namna gani ambavyo unaishi nao?
Mimi sina management, na team ambao ndio nafanya nao kazi. Kwa hiyo Mungu ana bless mapambano yetu, kila hatua tunayoipiga Mungu anabariki.
Ikitokea management ambayo inatamani labda kufanya kazi na wewe, lakini inaweza ikawa ni kundi, mfano kama Marioo akitamani kuwa upande wako, yani akafanya kazi na wewe kama management ya Badi, unaweza ukafanya?
Kwa sasa hivi mimi bado sijapanga kuingia kwenye management. Yes, kwa hivi ninavyopambana mwenyewe, faida yake mwenyewe naifahamu, hasara yake naifahamu. Kwa hiyo kuingia tena kwenye level bado sijafikiria.
Unaweza kusukuma gurudumu mwenyewe la sanaa.
Kibabe hivyo hivyo tunaenda. Si mradi ushajua kwamba bwana natakiwa nifanye hivi hivi, unahitaji ushauri, wapo wa kukupa ushauri, basi mambo yanaenda.
Sasa upande wa kwenye masuala ya sanaa, mfano kwenye show ambazo ulizifanya Mwanza na nini, connection inakuwaje? Haupati changamoto kupata show kama hizo ambazo ulizipata Mwanza na nini, na kama hii ya Talatala leo, hakuna changamoto yoyote ya upatikanaji wa connection za kufanya show kama hizi?
Hapana. Ni kutokana tu na watu ambao umechagua kuwa nao. Mimi timu ambayo niko nayo ni timu ambayo inapambana, yani kama kitu changu ni chao. Yes, kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kunipa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo changamoto zile kusema labda sijui inatokea hivi hivi, sikutani na watu tofauti ambao wana tabia tofauti na mimi. Ni ile kwamba bwana ni hivi, tunafanya kazi hivi na wenyewe wanaenda hivyo hivyo. Kwa ni kuheshimiana tu. Tukiheshimiana, hata watu wengine ambao wanakuja wanawakuta mnaheshimiana, nao wanaheshimu kile ulichokikuta. Yeah.
Kuna comment ambazo nikipita kwenye ukurasa wako wa Instagram nazikuta kwamba kuna namna umekuwa na mabadiliko tofauti na awali. Sasa hizi comment hazikukatishi tamaa?
Nishaamua kuwa kioo cha jamii. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo mtu ana comment, huwezi kumzuia, lakini zuri chukua, baya achana nalo, lisikupe stress.
Sasa hebu waambie watazamaji wa MSN pamoja na Njaro TV, watarajie nini kutoka kwako baada ya Show ya leo.
Mimi kwa sasa hivi niko mikoani napiga show. Kwa hiyo kusema kwamba kuahidi kitu kingine chochote, labda tutakutana huko ninakofika, huko kila ninapoenda kwenye kufanya show, tunaweza kukutana na mashabiki zangu, lakini kuhusu kazi kuachia, wawe wavumilivu mpaka baada ya Ramadhani, mambo sasa yawe moto.
Basi mimi nashukuru sana Angella na nikutakie mafanikio mema kwenye game yako ya mziki, lakini pia hata show ambayo inafanywa leo, mimi nitakuwa mmoja kati ya mashahidi ambao wataenda kushuhudia show itakuwa vizuri. Naamini hilo.
Nashukuru, karibu.
Asante sana.
Hello, my name is Angela. Unatazama MSN Tanzania. Usisahau kulike, kusubscribe. Ciao.
Hizo pisi butu, pisi mwenye uzuri, sauti kaka suku, apisi fulani visolingia mekapu, pisi sodanga bule bila kitu, ni pisi mwenye hadhi sio loko, pisi nikiteme nyuma mokomoko, pisi mwenye mapenzi so kitoto, pisi nimedangia chenye mikoko. Asa ukisikia pisi ndo mimi, pisi nakubali bora mwilini, pisi ndo mimi, nikipita mume wako ndani. Asa ukisikia pisi ndo mimi, pisi ninayejamini, utapenda ikibidi, ndani bikini, uko nyuma bikini. Nikipita kila mtaa wananiita pisi lo, watoto na wadagisha pisi lo, mie nasumbua doa, pisi kali inayojua kuboa, nikipita kila mtaa wananiita, watoto na wadatisha, mie nasumbua.